Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, tumekuja na mada isemayo kwetu sisi wokovu ni akili ama ni njia rahisi ya kuendesha maisha, sio kwa njia ya utapeli, bali wokovu unakupa fafanuzi namna gani waweza kuishi.
Amen. Ah, ndiyo.
Yaani inakuja kukutegulia kitendawili ambacho kilikushinda katika upagani, katika hali zile mbaya ambazo ulikuwa nazo.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Wokovu wenyewe unakutegulia kakitendawili kwamba unatakiwa uishi hivi
Naam.
Amen.
na utaishi bila majuto.
Mm.
Kabisa.
Unajua watu wengi wamekuwa wakizungumza sana. Sasa inakuwaje? Mimi unaniambia tu eti nikutana na mtu mmoja ni mkubwa sana.
Mm.
Ni mkubwa sana, sio mkubwa wa roho.
Ah,
Yaani ni mkubwa tu kikazi.
Mkubwa tu.
ni sawa.
Kasema sasa mbona watu walokole wanasema eti mimi jamani, mbona unakuta amekaa labda kama hivi anasema yani Roho Mtakatifu ananisemesha kwamba hivi. Lakini mwangalie mtu mwenyewe ambaye Roho Mtakatifu anamsemesha.
Aliyesemeshwa na Roho.
Unakuta maisha machafu, maisha mabaya. Yaani amefilisika mpaka pa mwisho, lakini Roho Mtakatifu anamsemesha. Hatumdharau mtu kwa sababu kafilisika mpaka pa mwisho.
Ah, hapana.
Ndiyo.
Hapana.
Mm.
Tunachokiongelea ni kwamba wokovu ni akili tu ya kawaida ya kuendesha mambo kirahisi,
Amina.
Ndiyo.
Ndiyo.
Amen.
sio kwa njia ya utapeli.
Ah, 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 ah.
Kwa njia ya kupewa kanuni unatakiwa uishije, basi baadaye unajikuta unaishi vizuri
Unaishi
Na kwa kanuni ambayo mtu yeyote anaweza akaelewa.
kulingana na kikawaida kabisa. Ni kama gari ya gia vile, sio kama automatic.
Eh, ndiyo. Eh.
Sasa hizi wokovu sasa wokovu umekuwa kama,
Sio mpaka mtu aangalie rohoni. Anaangalia tu unavyovifanya, anajua huyu ana akili, huyu hana akili.
kwa kweli sasa hizi wokovu umekuwa kama gari ya automatic hizi.
Eh.
Ukiendesha zenyewe, ukiendesha tu haujuagi saizi yani iko namba ngapi. Unaweza ukajua tu kabisa ukasikia.
Mm.
Tofauti na hizi manyo.
Mm.
Hizi manyo kabisa unaingiza wewe mwenyewe huku unajitambua.
Mm.
Ndiyo.
Ukifika kamlimani unasema hapa niweke mbili.
Mm.
Unaweka mbili. Ukifika kwenye kamteremko hapa niweke free.
Mm.
Ukifika hapa hapa niweke nini? Kama manyo. Yaani wokovu yani ni kama gari ya manyo. Ukitaka kuweka namba 1, namba 2, namba 3 hapa akili yangu ya kawaida kabisa kwa mpangilio.
Kwa akili yako.
Amina.
Kwa sababu ya kitabu hiki, unajua tunampenda sana Mbarikiwa kwa sababu kafungua akili zetu,
Ndiyo sana. Ndiyo. Amina, amina.
Sana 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 sana.
katufanya tuishi kawaida.
Ndiyo.
Sana sana.
Zile pressure tulizokuwa nazo hatuna.
Hamna michaka michaka.
Saa hizi tunaishi kawaida tu kabisa.
Umesahau hasira.
Lakini saa hizi unajua kwa nini pia tulimpenda hata Magufuli?
Ndiyo.
Ni kwa sababu ya kutufanya yani tufunguke akili. Yani
Ndiyo.
Kabisa.
unajua sisi tunachopenda ni tufunguke akili, tutembee kikawaida kwenye upumbavu ule tuliokuwa nao kubishiana midomo tu.
Tufunguke akili, tutoke kwenye ujinga.
Lakini sasa tunaishi kawaida kabisa. Ndio tunachompenda, hatumpendi kingine.
Sana. Mm-mm.
Si hapa kila mtu amejinasa kwa taabu zake.
Kwa sehemu yake.
Ujishikilie.
Kutoka 35 mstari wa 30 anasema kwamba kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. 31 anasema naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na ya kazi ya ustadi kila aina, sio ya rohoni, ya kuvumbua kazi za welevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha.
Amina. Ala. Mm.
Tayari pale kunena kwa lugha hakupo.
Hakupo.
Na ya fedha na ya shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti. Unajua ni Biblia nayo ya ajabu sana. Vyote hivi vinaenda kufanya kazi kwenye madhabahu, yani vyote vinafanya kazi kwenye madhabahu. Na juzi nilicheka sana kitabu ni jana, kitabu kile nilikuwa nakisoma hapa, nilikuwa nakisoma kitabu fulani kinazungumza kwamba Musa aliagiza watu walete vitu kwa ajili ya hema.
Mm.
Sasa wakaleta vitu vingi, tena anasema kwa moyo wa kupenda,
Vingi.
Eh.
Vitu vingi.
sio kwa lazima. Kutoka hiyo utaisoma mwenyewe Kutoka 36 hiyo isome mwenyewe mpaka chini. Anasema walileta kwa moyo wa kupenda.
Mm.
Alafu vilipozidi Musa akasema jamani, hivi vitu vimezidi, naomba kila mtu akasimame malangoni, akasimame
Asifanye kazi tena.
akataze watu wasilete. Hivi vitu vimetosha. Unajua nani anaweza akasema hivi vitu vinatosha hapa?
Nani?
Nani kwenye dunia hii?
Mkuti.
Badala ya kukimbilia kwamba hapana, hivi vitu ningeenda kuwekeza, ongezeni ongezeni, anapitiliza mahali.
Ongeza, ongezeni, ongezeni aweke.
Jamani havijatosha, anapitiliza mahali. Nani sasa anaweza kapiga topo kwamba vitu vinatosha?
Hayupo, hayupo bwana, hayupo.
Mama, tungeisoma tu hiyo Kutoka 36, tuanzie tu mstari wa 6.
Sasa huko tutapotea sana. Turudi penye akili.
Sawa.
Tutakunja kona sana. Turudi penye akili.
Naam.
Sawa.
Hawa ni watu ambao walikuja na staili zao na maisha yao magumu.
Acha tu.
Umaskini.
Vigumu.
Umaskini ndo usiseme.
Hapo umejiwenga mwenyewe.
Umejiuzi.
Alikuja mtumishi wa Mungu hapa, anze mtumishi Meli hapa. Yeye wokovu anauonaje? Yani wokovu kikawaida kabisa, kwa dakika chache tu tuone wokovu wewe unauonaje?
Amen.
Amen. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada na maelekezo ambayo yanaendelea kupitia watumishi wake Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na mama yangu Salome.
Amina. Amen.
Kwa sababu kuwa hivi, kuonekana hivi tulivyo, hatukuja hivi wala hatukuonana hivi tulivyo.
Amen.
Kila mtu alikuja amechoka kwa namna yake na shida zake.
Wanatatanikaga hapo. Umesema namshukuru nani?
Nimesema namshukuru Mungu kupitia.
Okay.
Aha. Sawa.
Nimesema kupitia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa ni masikini, hatuelewi mbele, ila kazi tunafanya, ila hujui unafanya kazi kwa ajili ya nini.
Na tunyanya twako.
Na tunyanya twangu kipindi hicho nauza tunyanya. Kwa hiyo unakuta huelewi maana ya kuabudu ni nini, kwamba lengo la kuabudu mtu ni ili likusaidie nini.
Amen.
Kumbe kuabudu ni kukurahisisha mfumo wa maisha.
Amen.
Kama vile ulikuwa unajua kwamba mimi mfumo wangu wa maisha upo hivi, kumbe kuabudu kunarahisisha usiwe na maisha magumu.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu kwanza kipindi cha kwanza tulikuwa tumetumainishwa kwamba kwa sisi labda wanandoa, unajua wewe mwanamke ni mama wa nyumbani, ni
Ndio.
Goalkeeper.
unasubiri mpaka wakuletee. Lakini toka tumesikiliza injili za mahali hapa ni kwamba kila mtu lazima afanye kazi.
Amen.
Kazi, yani unaingiziwa akili ambayo unaona kabisa kumbe kupewa na kwenyewe ni mikosi.
Amen.
Kupewa kumbe, yani unapewa mtu kumbe anakusimanga nacho nyuma. Lakini ukiwa na
Kwanza hata kama nakusimanga anafanya vizuri.
Kweli.
Kwa sababu Biblia imesema heri kutoa kuliko kupokea. Amebarikiwa, heri amebarikiwa anayetoa. Kinyume cha kubarikiwa ni kulaaniwa.
Niwa.
kulaaniwa.
Kwa hiyo kupokea pokea nako si kuzuri sana.
Lakini sasa tulikuwa tunajua kwamba ndio, yani ndio wajibu wetu sisi kama wanawake kupewa pewa.
Asante.
Asante, yani wewe kila wakati ni kupokea tu asante. Lakini tumekuja hapa tumeambiwa kila mtu lazima afanye kazi.
Amen.
Kwanza uwe na pesa yako mwenyewe ambayo itakutosheleza mwenyewe.
Amen.
Alafu kama huyo mwanaume anasema usifanye kazi, basi kila siku awe anakulipa. Awe anakupa mshahara kwamba kila siku, kwa sababu mimi nimesema wewe unakaa nyumbani, unafua nguo, unapika, ikifika jioni 3000.
Yeah.
3000 hii hapa.
Ambayo ufanyie wewe unachokitaka wewe.
Nafanyia mimi ninachokitaka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hizi injili ambazo zimeendelea, kwamba zimetupa akili ya kuona kabisa kwamba hii akili naenda kufanya kile, nitapata kile, nafanya hiki, nitaingilia pale, nitatokea pale.
Amen. Amen. Ndio.
Sio kumsubiri Roho kwamba labda tunaomba mwe Roho amesema na sisi tumsubiri Roho atatubariki. Anakubariki Roho. Ndio maana Mungu unaposema Mungu nibariki, anakuuliza una nini mkononi? Mungu nina hiki, nibariki kwa hiki. Sasa huna chochote, unasubiri Mungu akubariki, umekaa. Atashusha.
Ni ngumu.
Nakumbuka mimi wakati nasoma Itende huko, kuna nabii mmoja aliniambia kwamba mwaka huu, kwa sababu tulipita mbele kuombewa, akasema mwaka huu Mungu anaenda kukutendea kitu. Sasa kulingana na elimu ambazo tulikuwa tunapata hizo zingine zingine za miamala, akasubiri muamala wako nyumbani. Sasa kulingana na elimu ambazo tulikuwa tunazipata, basi na mimi nikaenda kusubiri. Nikasema Mungu atatokea wapi aniletee hela, kwa sababu nilikuwa na njaa, Itende nilikuwa na njaa.
Si anaingilia mlango gani?
Nilipanga chumba cha 1500 enzi hizo. Nakula nyanya chungu kila siku. Alafu mtu mwingine anakuja na kutabiria kwamba mwaka huu Kuna kitu Mungu anaenda kutendea, afu ni mwezi wa 12. Nililia nikasema Mungu, sijui utatokea wapi, sijui wataniletea mahela kwenye boksi, sijui watafanya nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa kukisia kisia, lakini saizi tunaenda kikawaida
Amina.
Kikawaida, naam.
kabisa, hatusubiri miamala tena.
Amen.
Ah ah.
Wewe subiri muamala, nenda kakae nyumbani uone kama utaingia.
Eh.
Wewe lalaga tu, subiri. Yaani una akili yako hiyo inalazwa, yaani watu wa Mungu, Mungu awasaidie sana.
Naam.
Amen.
Wewe funguka akili, tumia akili yako ya kawaida.
Ndio.
Kwa kweli.
Usitumie akili ambayo kila mtu atakuja atakuzonga zonga tu, wewe pokea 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 pokea, sijui nini, unaenda nyumbani.
Napokea, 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 napokea.
Kwa hiyo unaenda nyumbani umechanganyikiwa, hauelewi utakula nini. Basi ukifika nyumbani ni hasira ya kulia tu, Bwana mimi nakupenda, kumbe ni hasira ya njaa. Wakati sisi wengine tumefundishwa kawaida kabisa,
Ndio.
Amen.
nina uhakika kesho nitakula, nina uhakika kesho kutwa nitakula,
Mm.
Ndiyo.
kwa sababu nitaenda kufanya kazi.
Ndio.
Amina.
Na sisi tumefundishwa kwamba ukifanya kazi usisubiri kwamba utalipwa hapo hapo.
Ah ah.
Ah, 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 ah.
Kafanye tu kazi.
Wewe kafanye kazi.
Fanya kazi kama burudani.
Uwe busy kama burudani, uwe
Mm.
Eh.
busy. Ukiwa busy tu fedha yenyewe itakufuata.
Itakuja, naam.
Amina.
Lakini wewe unaambiwa subiri muamala. Ukisubiri muamala huo utaishia kulia tu.
Sana.
Kwa hiyo endelea mtumishi Mary hapo.
Na hicho kitu cha kusubiri kupewa, yani usipokuwa na akili ya kwako ya kufanya kazi, ndio unakuta hata kwenye ndoa viburi vingi vinainuka mle, kwa sababu yule mwingine naye ameenda amefanya kazi amekosa. Akikosa akikunyima wewe, tayari kuna kiburi pale, kuna dharau zinaingia pale kwamba huyu sio mwanaume, huyu sio huyu.
Yeah. Migongano, yeah.
Kwa hiyo unaanza kutafuta mchepuko mwingine kule pembeni, walao wawe anakupa hela za kula. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kwa elimu ambazo tumepata hapa, vile ambavyo tunafanya kazi, vile ambavyo tumetoshelezwa, yani zile kazi tunazozifanya zimesababisha tutoshelezwe, yani kwa mavazi, kwa chakula,
Amen.
Amina.
Amina.
yani mpaka hutamani kitu kingine kwa mtu mwingine yeyote.
Amen.
Kwanza tumefundishwa kuridhika na kile ambacho tunakipata.
Ndiyo.
Nilikuwa nacheka hapa, alikuwa anajitetea mtumishi wa Mungu hapa. Anasema kwamba yaani jamani, sasa mama leo umetaka tushuti hapa, tushuti na nguo ile ile tena. Mbona nilishutia hii?
Watasema kama maka
Watasema kama mama kamevaa tena nguo ile ile kanashutia. Mimi mwenyewe nimevaa nguo ile ile ambayo nashutiaga siku nyingi.
utaua ni pamoja na kuridhika.
Kwa hiyo kama ni fedha tu, kama ni magauni, yaani yapo mengi anaweza
Tunayo mengi.
Mengi sana.
kabadilisha, ukalala usingizi ukaamka akawa anabadilisha
Ah.
Anabadilisha tu nguo.
tu.
Eh.
Kama ni sijui ni viatu anaweza kalala usingizi akawa anabadilisha tu.
Kila gauni na kiatu chake.
Kama ni mimi hapa basi naweza nikashona staili za nguo za kubetuka huku na kule.
Eh, tena na unashona.
Lakini nimeamua kuwa hivi nilivyo.
Amen.
Amina.
Utanikubali kulingana na wokovu tu nitakaokuwa nao, sio kwa sababu ya mavazi
Amina. Ah, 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 ah.
Ndio, kweli, kweli.
nilionayo.
Hapana.
Hivi nilivyo tu.
Ndiyo.
Nitakujia tu na kagauni kwa makusudi kabisa.
Kwa makusudi.
Na koti lile lile.
Mimi si mnanijua, mimi najeuri toka zamani mpaka mamangu ananifahamu.
Ndiyo.
Aniletee sijui nguo kwamba mwanangu badilisha badilisha, mimi naambia tu ya hii inanitosha. Kwa hiyo najulikana toka hivi hivi toka zamani. Kwa sababu najua wokovu ni vazi kuliko vazi lingine.
Ndio.
Amina.
Amen.
Lakini tunaongelea nini? Wokovu ni akili ya kawaida kabisa ya kuendesha mambo pasipo majuto.
Naam. Ndio.
Amina.
Kama ni kuabudu, unaenda kanisani kutafuta akili ya kawaida.
Amen.
Ndiyo.
Namna gani utaishi na mumeo,
Ndiyo.
Kweli.
utaishi na watoto wako, utaishije na biashara? Kwa sababu sisi tunakataza hata mahali pa kazi kwanza kuongea ongea ama kupiga story.
Eh.
Au mahali pa kazi unaweka mziki kwenye simu, unaanza kusikiliza mziki,
Sisi tunasema unaweka headphone huko kazini, unaweka headphone, unaanza kusikiliza sijui Yesu utabarikiwa sijui nini sijui mimi nyimbo za baraka za saizi.
unaanza kuzama.
Lakini wengine hatuweki hata headphone ukifika kwenye kazi.
Nasubiri baraka zako kutoka kwako.
Sasa sijui zinatokea wapi?
Maisha ni foreni.
Kila siku yanasogea. Wengine hatuna hata foleni, watu wa Mungu, tunasogea tu.
Hatuna, ni kanuni tu.
Yaani kupambana.
Wewe umewezaje Mary? Yani umewezaje?
Mi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kusimamiwa sana, kwa sababu kama peke yangu mimi sikuweza, kwa sababu kazi nilikuwa nafanya, lakini kilichokuwa kimeshindikana ni kwenye usimamizi.
Amina. Ndiyo.
Nakumbuka hata kipindi cha kwanza kabisa baba akawa anasema, ina maana wewe unacheza michango unashindwa kuweka hela mwenyewe. Naweza? Siwezi.
Kwenye kibubu.
Siwezi kabisa.
Kibubu kina akili kuliko wewe.
Kweli eti akili mimi kibubu kimenizidi akili. Lakini baada ya kujitiisha, kusimamiwa, Kuona kazi utafanya, ila utasimamiwa kwenye matumizi. Kwa sababu watu wengi walipofeli ni kwenye matumizi. Anaweza akapata hela nyingi akazitapanya kwa wakati mmoja, lakini ukisimamiwa kwenye matumizi huwezi ukawa muhitaji hata siku moja.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaabudu hizi ibada, tunaomba, tunaelekezwa ili tujue tu tutaishije kiwepesi.
Amen.
Kwa hiyo zimetusaidia sana, hata niachwe peke yangu najua kabisa kwa maelekezo na kanuni ambazo nimepewa kwa akili tu ya kujua ndagusa pale, ndagusa pale, ndatokea pale.
Amen.
Kweli.
Hizo tu, hata niwe peke yangu, nisiwe na mume, nisiwe na, yani niwe peke yangu tu, najua kabisa maisha yanaweza kawa mepesi sana.
Ndiyo. Amen.
Yani mepesi.
Ehe, ulipoenda pale pale kwenye michango pale ulienda, ulisema nilienda kwenye michango nikaanza kuchangiana na watu, alafu hela zikafanyaje?
Nilikuwa nachangisha mimi.
Wewe mwenyewe.
Nilikuwa mimi ndio nilikuwa nachangisha michango.
Tena ulikuwa na jeuri wewe. Alikuwa na jeuri kwa sababu pastor alikuwa anataka kusimamia kwamba sitataka mtu awe na deni kwa namna yoyote ile.
Nilikuwa
Ukikosa chakula njoo uniambie.
Ndiyo.
Kile kichache nilicho nacho tutakula wote kuliko kukopa madeni.
Naam.
Sasa mtumishi akajiongeza.
Nikatumia akili zangu yani za
Ehe.
Sawa.
kipumbavu. Nilikuwa nachezesha mchango, yani watu wanakuja kutoa mchango kwamba leo atapokea huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu.
Ndio shughuli za mama.
Ndio shughuli nyingi za wamama. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku baba alivyokuja kujua, baba mchungaji Mbarikiwa alipokuja kujua kwamba anachezesha mchango, akaniambia unashindwaje wewe kutunza hela yako mpaka muwe mnachangiana, huyu mpe huyu, huyu mpe huyu, mara mwisho wa siku utakuja kulia mwisho wa siku. Kaambia hapana, siwezi. Basi kama unashindwa kuweka, njoo mpe mama yako akushikie.
Naishije mjini hapa?
Nikasema
Nakumbuka jibu.
Ah.
Nakumbuka majibu. Utaishije mjini hapa bila michango? Ehe.
unaishije hapa mjini bila michango?
Mm.
Unawezaje kuishi mwanamke unafanya kazi ukashindwa kuwa na mchango kwa sababu ya nini? Kwa hiyo unakuta kile kitu mwisho wa siku nilivyokiuka yale aliyokuwa ananiambia, akasema lakini utakuja kunikumbuka. Nikasema hamna kitu kama hicho. Nitakuja kukumbuka. Siwezi kuacha michango mimi. Kweli nikaendelea kuchezesha michango, nikaendelea. Mwisho wa siku kilichokuja kunikuta sikuamini kabisa hata mimi, zilipotea hela za watu kama laki tatu hivi, 300,000 hela za watu.
Mm. Mm.
Sina mwelekeo hapo, nauza nyanya, nauza genge la nyanya, utalipaje hizo 300,000?
Tena nyanya zisizo na afya.
Nyanya mbaya.
Ai, nyanya tunatafuti masaa
Masalu. Kwa hiyo uwezo wa kuzilipa zile hela ukawa ni changamoto kali, siwezi kulipa.
Mm.
Kwa sasa cha kufanya, una deni unatakiwa ulipe watu. Nikaenda tena kwenye hela za moto, nikakopa hela kwa mtu ili nirudishe kwa hawa za riba kwa mwezi 40,000.
Eh. Za riba
Sasa 40,000 hiyo kwa mwezi.
na nyanya zile.
Na nyanya unauza na maparachichi ujue na ndizi, vitu vya kuoza. Sasa unalipaje? Kwanza natakiwa uwalipe watu, alafu kule riba iko pale pale inaendelea. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku huku na deni, huku na deni. Ili unashindwa kulipa, unaenda kuongeza deni juu ya deni.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku yani unaona kabisa usamani wa kuishi haupo, lakini yote haya yanatokana na vile kutokutii.
Mm. Mm.
Amen.
Kwa sababu vile mwanzo kama ningekuwa nimeweza kutii na kuyasikia, na ndio maana hata nilipokuja mwisho wa siku kutoka nikasema usikae na kiongozi usiyemwamini.
Mm.
Usikae na mtu ambaye unaishi naye alafu humwamini. Akikwambia huku kuna hatari, wewe kwa sababu humwamini unaweza ukaenda na wewe njia yako. Lakini ukiishi na mtu ambaye unamwamini, akikwambia hiki hapana, hiki usifanye, unaweza ukaelewa.
Na tumwamini kwa sababu anasema utapata hukumu au nimeoteshwa hivi au nimefanyishwa hivi, yani ya giza giza.
Ah, ah, ah.
Hatutaki ya giza giza.
Hapana.
Tunataka mtu akikwambia usiende huku kushoto, aseme huku kushoto kuna kitu
Ndiyo.
Kuna nini?
gani,
Naam.
Hasara gani na kulia kuna faida gani?
kuna faida gani, atuambie ni kikawaida.
Ndiyo.
Yani hatutaki yani ile kukisia kisia, yani hiyo mimi sasa siipendi kwa sababu nimekisia muda mrefu. Mwishoni kawaje mtumishi,
Kwa hiyo mimi
dakika zimetuacha sana.
niseme tu namshukuru Mungu kwa sababu vile ambavyo niliamua sasa kwamba, kwa sababu amani kwenye moyo, huwezi ukawa na deni ukawa na amani hata siku moja. Basi hiyo amani inaweza kawa ni ya mapepo au ya kuzimu, kwa sababu ukimwona tu anayekudai pressure hizi hapa.
Ah, kabisa. Sasa hizi wanasema eti walokole wao Wana amani nyingi, hakuna cha kuwakwaza. Kwa hiyo hata akiwa na deni anajifyatua tu, sio kwamba anakuwa hana amani, anayo amani,
Hata madeni. Ana amani.
Haiwezi kuwepo, haiwezekani.
ila anaamua kujifyatua tu kwa sababu nakumbuka mme wa mtumishi hapa walipokuwa wanaenda kusali huko, unakuta na madeni mengi, akifika huko anaambia tu tunawamwagia maji, alikuwa anakunywa mafuta,
Kujitoa akili.
Anakunywa mafuta, anointing oil,
anapewa mafuta, anapewa mafuta, anakunywa, anatembea, wanachora mstari na wanamwaga, wanachora mstari
mafuta ya upako, anamwaga hadi miguu tuishanawishwa.
wanachora mstari avuke, waende
Aluke.
Vuka bahari ya Shamu,
Kanaani,
Aluke.
wanavuka vuka bahari ya Shamu
waseme madeni kwa heri. Vuka bahari ya Shamu, tunaenda huku, vuka. Walivuka, lakini walivuka pamoja na madeni,
sana
Kwa kweli.
wakiambiwa kwamba walikuwa wanaambiwa kwamba ukivuka hapa mtu hata kupigia, anayekudai hata kupigia simu, atakuwa
Atasahau.
Atasahau.
ameshasahau. Kwa walikuwa wanavuka kwa nguvu kubwa. Yani ulokole ni ujinga, ujinga, ujinga.
Sana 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 sana.
Ukitoka
mpaka
We kweli mafuta we ni kuchora tu mstari, mtu asahau deni lake milioni 6.
Sio rahisi.
anaongea tu
Asahau deni hata 500, yani asahau deni kwa sababu ya kuchora mafuta chini.
Sio rahisi.
hata ningekuwa mimi.
Yani
mpaka mume wangu alikuwa akaliki.
huo ni utapeli wa hali ya juu sana.
Sasa hao ni wachungaji matapeli.
Kuchora tu mafuta.
Ukija kwa baba Mbarikiwa Mwakipesile anakwambia hivi, sikuombei mwenye deni asahau. Hamna kuombea mwenye deni afe.
Tena namuomba Mungu akumbuke kila siku.
Tena kila siku hawa anakumbuka. Tena mimi aliniambia utaenda kulipa hadi polisi, wakakufunge ndani, ila utalipa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa akili tu ya kawaida ambayo tumepata kwenye ibada imesababisha leo hii unaishi, yani hata ukikopa, yani huwezi kukopa hata kitu cha 100, huwezi.
Amen, amen.
Yani huwezi, vile ambavyo tunafanya kazi tumesimamiwa, kwa unakuta hunaga uhitaji, yani hunaga uhitaji ambao ukupelekea mpaka ukakope kitu cha mtu.
Matumizi. Wale wako shone nguo za mashindano unaulizwa.
Na fimbo zinakuhusu. Yani tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kuishi bila deni, yani leo unakuta moyo umetulia bila deni.
Amen.
Wakati mimi ilikuwa tu kila wakati asubuhi, kwa sababu alikuwa na wahi yule anayenidai, alikuwa na wahi asubuhi saa 12 hujaamka. Huyu hapa alikuja mpaka hapa saa 12 amekuja huyu hapa.
Alikuja hapa. Alikuja.
Yani ukiwa na deni, uongo huu hapa. Huwezi ukakwepa kuwa muongo.
Hasira,
Hasira hizi hapa, kwa sababu hakuna aliyekushinikiza.
ukali,
Unakuwa mkali wewe wakati wewe ndio mkorofi.
Najua nadaiwa, najua nadaiwa
Naelewa. Naelewa.
Mungu anatuona
mpendwa, lakini uwe na amani, mimi
Uwe na amani.
Siusubiri Bwana, nimekwambia.
nitakulipa. Si usubiri kweli kweli naweza nikakudhulumu mimi kweli?
Siwezi kweli, siwezi.
Uwe na amani tu, uwe na amani.
Kama ulivyoniamini ulivyokuwa unanipa.
Njoo Jumatatu. Naenda Jumatatu, unajua amekuahidi Jumatatu asubuhi, hayupo mapema kabisa, bora kashinde kuongea kwa mtu.
Hayupo.
Mlokole huyo. Kwa sababu ya kutumainishwa vitu vya uongo.
Ndio.
Amen.
Anasema katika Yeremia ambavyo haviwezi kuwafaidia.
Ndiyo.
Na mnasimama kwenye nyumba ya Mungu kwamba nashukuru Mungu
kweli.
Tumepona.
sana. Yaani juzi utasoma Yeremia mwenyewe. Yaani juzi nashukuru Mungu sana nilivyosimama, nilivyokuwa kanisani, nyumbani, nimekaa tu kwenye kiti. Nikakuta tu M-Pesa message hiyo, mwangala unasoma shilingi ngapi?
Mwamala unasoma.
800,000. Nilishangaa sana, ni ile ile niliyokuwa nadaiwa. Wakanitumia ile ile. Nasitumainie maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia.
Ndio.
Kwa nini uishi kwa miamala? Ishi kawaida.
Amen.
Amen.
Nikiuza nyanya zangu hapa, mimi hapa nilipo sasa nikauza mpaka nyanya nikazungusha.
Unaweza.
Yaani nabarikiwa kabisa, yani kufanya yani nafanya kazi yoyote ile ninayotaka kufanya.
Biashara yoyote, biashara yoyote. Naam.
Kikubwa tu mkono uende kinywani.
Amina.
Ubaya wa walokole, mnapenda vitu vya juu.
Sana
Mnapenda kuwa vichwa, lakini hamjui njia za kwenda kwenye kuwa kichwa.
Kuwa kichwa, naam.
mama.
Hujui una tamaa nyingi. Hujui kwamba maisha haya ni kanuni toka chini kwenda juu.
Kwenda juu, naam.
Usidharau hatua uliopo.
Amen.
Hiyo ndio itakayokufanikisha uende juu.
Ndio.
Kabisa.
Ile hatua ya madeni ya mtumishi wa Mungu hapa, ile ile ndogo, ile hatua ya madeni, baadaye akakuta madeni tena hamna.
Hamna.
Anakwenda mtumishi bwana nanunua uwanja, jamani wanajenga nyumba, jamani wameshahamia kwao sasa hivi, jamani sasa hivi hawakosi eti tu.
Ala.
Kutoka kwenye madeni.
Hapana hapana hapana.
Hapana, tunamshukuru Mungu sana.
Amen.
Sana.
Huyu anaitwa Dada Sifa.
Amina. Ah, Yesu.
Anaitwa Dada Sifa huyu.
Amen.
Tusimtambulishe jina lingine ambalo litaleta utata. Tumuite tu Dada Sifa kwa sababu itaanza kutafsiri mengi.
Amin. Amina. Sawa. Sawa.
Naye alikuja kama mama.
Nilichoka.
Aliyeachwa na wanaume watatu, aliolewa huku na huku, ila
Mjane.
Alafu akatelekeza.
alafu akatelekezwa. Alikuja ni kama, sio aliolewa, alikuja kama.
Nilichoka.
Lakini leo hii anaishi kwa kanuni kawaida kabisa.
Amen.
Yaani mtumishi anasemaje?
Hadi tunywele tumekuwa tuzuri.
Minywele ilikuwa mibaya huyu.
Kwa kweli Mungu yupo.
Kwa mibaya
Kwa kweli namshukuru Mungu sana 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 vile ninavyoendelea. Cha kwanza kabisa nilipofika hapa ni wakati naumwa kansa ya maziwa, alafu nimekata tamaa ya kuishi kabisa. Hapo tamaa imenitesa, huku maziwa yameoza, huku sasa maziwa yameoza wakati wa tamaa, sasa kichwa kimepata moto. Nawaza Mungu anaweza kufanyaje fanyaje nipate kuolewa, alafu bado maziwa yenyewe hayajapona, yameoza, yataponaje sielewi.
Na kaziwa kengine kaliota hapa katatu.
Katatu hapa wakati sijaanza kuumwa, lakini kule kupona, wakati napona kale kakaka kalikuwa kanaosha, nikiminya kanatoa kama maji, kama mate kabisa, ila kananiwasha najikuna muda mwingi. Tulikuwa mbali sana, lakini nasikia kumshukuru Mungu sana baada ya kusikia andiko ambalo alisema baba akasema kwamba Bwana akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Ni kuanzia hapo nikataka sasa kule kutaka Mungu anisaidie maovu gani mimi nafanya? Mimi mbona nimeokoka, mimi sio mzinzi, mimi sio mlevi, sio mchawi. Lakini kumbe sio mzinzi ila najizini. Nasema sio mchawi ila maneno na mawazo nayawazia watu ni zaidi ya uchawi kabisa.
ya kichawi.
Basi kule kutaka Mungu anisaidie huo uovu wangu, Bwana nisamee uovu ndipo aniponye magonjwa, uovu gani nao?
Mabaya.
Kule kutafuta Mungu anisamee uovu gani, basi nikaona kule kujizini nako ni dhambi. Ile tamaa nikaja kujizini niliacha haraka, lakini tamaa yenyewe ilikaa tu muda wa kutosha, tamaa shoti za hapa na pale. Mungu sana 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 kwa kweli. Na ninavyoendelea sasa naona hali imezidi kuwa nzuri sana sana. Zile kanuni ambazo nilikuwa nikipewa kwamba ukae mbali na mazingira ambayo yanakushawishi, sio tu wadada, hata watu wazima ambao maneno yao ni ya hovyo, watu wa jinsia tofauti pia ambao unaona kila ukiona kila unapokaribiana nao, ule ukaribu unazidi kukuletea madhara, basi waweke mbali kwanza unapoendelea kujipanga na kuendelea kutaka Mungu aendelee kukusaidia.
Story za kwanza kuulizia wachumba.
Story
Kwamba hivi mume mwema unaweza ukamuonaje? Unauliza kwa aliyeolewa.
Kwa mfano
Olewa.
nauliza muda mwingine kwa kijana hivi, kwa mfano mimi ili mnije nipate mme bora nafanyaje? Ya mme bora. Sasa unakuta mtu mwenyewe unayemuuliza.
naye amevurugika.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, hata mazingira ambayo baba ametuwekea kama vigogo mwanzoni ili tuendelee kuimarika. Nazidi kuona kuna neno aliwahi kutuambia kwamba kwa sasa ametulea tunakuwa ni kama tunafanana, mtu ni mtu pengine ni kabila fulani na kabila fulani tunafanana, sura zinaelekeana, pamoja na kwamba ni mtu wa jinsia tofauti ila sura zinaelekeana. Sasa nasema nataka atulee ifike wakati sio kufanana pia tuweze kufaana. Mtu muone ni ndugu yako kabisa na akili yako ikubali. Mi kwa sehemu hiyo naanza kuona kwamba haiko mbali. Mtu ambaye nilikuwa nawaza mawazo mabaya tu, kila ninayemuona nawaza tu ni anafaa kwa zinaa, lakini sasa naona Mungu ameendelea kunisaidia, lakini sio tu kwa ufunuo, sio kwa kuombewa, kwa kuwekewa mikono kuondoa ile roho ya tamaa, ila kwa kanuni za kawaida tu zikiwemo
Lazima uombe
kuomba tena
masaa mawili kila siku.
ndiyo ibada, kila ibada, yani kuzingatia kila kinachoendelea kwenye ibada,
Alafu ibada. Alafu na kingine anatuambia kututenga na mazingira ni lazima afanyaje? Yaani atatuwekea muda mrefu.
muda mrefu wa ibada, muda mrefu wa maombi.
Atatuongezea muda mwingi wa ibada na maombi ili hivyo vitu vitusaidie.
Kwa hiyo muda
Ukirudi nyumbani uwe umechoka kwanza, ibada imekuchosha, maombi yamekuchosha. Kwa hiyo ukifika nyumbani vile vya kuwazawaza zinaa, vya kuwazawaza sijui nini vinakuwa havipo kabisa. Tayari ibada imeshakava ile nafasi ambayo ungekuwa unawaza wa dada wa kaka, ungekuwa unawaza kufanya hiki. Kwa unakuta ibada zimechukua nafasi, na ndio maana mabadiliko yote yametokana na ibada na maelekezo tu ya kawaida ambayo tunaelekezwa na tunayafuata, hayo yametusaidia sana.
Amina, amina, ndiyo sana,
Mtumishi dada Runi hapo. Wewe unasemaje? Yaani wokovu ni akili, yani ni akili ya kawaida, sio ya kukisia kisia.
amina
Niseme mimi binafsi pia namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo kweli wokovu umenipa akili, umenipa kuweza mambo mengi.
sana, amen, ndiyo,
Kuna wakati mwingine unakuta huu wokovu umetupa kuvumbua vitu ambavyo kiukweli huko nje tusingeweza kuvumbua.
amina,
Mimi nashona nguo lakini sijafundishwa na mwalimu, lakini naweza.
ndiyo,
Na nimewezaje? Nimeweza kupitia akili ya ibada.
amen,
Amen.
Niachane na hapo, nizungumze kitu ambacho naona ndo teso kubwa sana kwenye maisha yangu, ambapo niliona
Kwa sababu nasema wokovu ni akili, watu wanajua ni kuendesha maisha ya kuwa na fedha. Kuwa na fedha sawa, tunaweza tukatafuta tukazipata. Lakini wokovu ulikuwa nazo, mtoto mdogo kabisa, lakini ni mtu ambaye alikuwa unamiliki, yani mtoto miaka 10 na ngapi, lakini anamiliki 16, 17, kanamiliki hela karibia milioni 2 ngapi huko, kanapambana kenyewe mtaani, kanauza vitunguu.
na fedha nilikuwa nazo, na fedha zilikuwa nazo 16, 17.
Kwa hiyo fedha, matunda matunda.
Matunda matunda.
Kwa hiyo fedha alikuwa nazo, lakini alikuwa hana majibu.
Amen.
Kwa hiyo wokovu ni njia rahisi ya kuendesha maisha.
Maisha na
Amen.
Kwa hiyo kokote kule, kokote kule, yani kokote kule, yani wenyewe unagusa, ni njia nyepesi ya kuteleza tu ili we uweze kuishi.
unatuongezea akili.
Ndio.
Wokovu ni utoshelevu sana, kwa sababu kama fedha mi niseme mtu wa Mungu nilikuwa nayo na bado ninayo niseme, lakini haijai kuleta majibu kwenye maisha yangu.
Amen. Amen. Kwa kweli.
Mimi fedha nimeanza kushika pindi tu niko binti, kabla hata sijaolewa nimeishika fedha. Kwa hiyo mwanaume mimi kiukweli kwa hawezi kunisumbua kuhusu fedha, na hata mume ambaye amenioa hawezi kushuhudia kwamba alishainionga hela yoyote, kwa sababu nilikuwa najijua kwamba najitosheleza.
Mm. Mm. Amen.
Lakini pamoja na hayo, mimi nilijawa na huzuni kubwa mno, nilijawa na magonjwa, nilijawa na hasira.
Amen.
Nianze na eneo la hasira, kwa sababu naona watu wengi ajui nini anafokafoka hata kwenye ndoa yake, ajui kwa nini anamfokea mtoto, ajui kwa nini anamfokea huyu. Kumbe kuna kiini cha dhambi ulionayo ndo iliyosababisha uwe na hasira.
Kwa kweli.
Nilikuwa na hasira kali ambayo nilikuwa na uwezo kuwa bubu siku za kutosha. Lakini nasema wokovu umeleta ufumbuzi wa majibu wa maisha yangu. Nilipokuja kwa mchungaji Mbarikiwa, acha tu wewe uzungumze ile ya kusema mnamtukuza mchungaji.
Amen. Sawa.
Hata yule kipofu Yesu alivyomfanya apate kuona.
Nikasema mtukuze Mungu.
Makuhani hao makuhani anasema mpe Mungu utukufu. Yule tunamfahamu ni mwenye dhambi. Akasema mimi sijui ni
Ni mwenye dhambi.
Ninajua jambo.
Yohana 9 hiyo, ni Yohana 9 hiyo.
Ndiyo.
Wewe unaweza kuanzia 26, 30, pale utapata mkasa mzima mzuri. Awasema tunajua ni mwenye dhambi. Mimi sifahamu kama mnamjua Mbarikiwa ni mwenye dhambi, basi mimi niseme kwake yeye kupitia Mungu aliye naye na
Ndiyo Yesu.
Kwa mwenye dhambi.
elimu aliyonayo aliyonifundisha mimi, ni hasira imeondoka.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Yaani ile ya kujiona kama ni binti au mwanamke ambaye sistahili kuishi duniani, hii nilijikatia tamaa,
Naam.
Amen.
imeondoka.
Amina.
Wokovu umenipa kuweza, umenipa ufahamu wa kujithamini.
Amen, amen.
Ndiyo.
Kwa sababu fedha nakwambia ilikuwepo na ipo, lakini ilishindwa kuleta majibu ya magonjwa,
Kwa kweli, kwa kweli.
Amina.
ilishindwa kuleta kutoa tatizo la hasira.
Amen.
Mimi mume wangu alikuwa anajaribu kunibeba kama mtoto mdogo, lakini nilikuwa naona hapana, huyu naona ananidanganya tu.
Mm. Ndiyo.
Lakini sio hivyo tu, kuna siku nishaiongea kwamba ni dhambi ya uzinzi niliyoifanya ndio ilisababisha mimi niwe na tatizo hilo.
Amen.
Ila sikuzaliwa kwamba ndio nilikuwa na hasira huko nyuma, nilikuwa hivyo, nilikuwa vizuri tu.
Mm. Mm.
Ila nilipogusana tu na ulimwengu, nilipoamua kuzini tu, nilipozini tu na kijana aliponipa mimba, hapo ndo shida ilipoingilia.
Ndiyo. Mm. Amen.
Ulitokaje kwenye huzuni?
Mimi kitendo cha kutoka kwenye huzuni na kutoka hasira ni mfumo wa ibada.
Mm. Amen.
Nilikuwa natokea mbali watu wa Mungu, lakini ashukuriwe Mungu na kiongozi ambaye alikuwa analazimisha kutuhamasisha sana kwamba majibu yako kanisani.
Amen.
Amen.
Ndiyo.
Yaani mimi nilichoambiwa, niliambiwa hivi, majibu yako kanisani.
Kwenye ibada.
Na pia kuna kifungo inisomesa, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale amepita na sasa amekuwa mapya.
Wakorintho wa pili 5:17.
Wakorintho wa pili 5:17.
5:10.
Nilisomewa hicho, kilinipa kujiamini sana. Mimi nimekuwa mtu mwema saizi kwa sababu nimefanya sana ibada.
Ndiyo.
Hii ni kanuni muhimu sana kwa mtu uliokoka.
Sana sio?
Ukitaka kupona ugonjwa wowote, tabia yoyote,
Amen. Ndiyo.
Kweli.
hisia zozote chafu, fanya ibada
Ibada ishindi.
Ndiyo.
yenye hamasa ya maombi, sio mistepu hiyo.
Amina.
Nilishatoka kwenye makanisa ya mistepu huko, niliishia kutoka nimehuzunika, na wakati mwingine nilikuwa natoroka.
Alilalamika kiongozi mmoja naye, kiongozi sio wa dini, ila ni kiongozi wa alilalamika sana, akasema sasa kanisani unakuta umeenda Ukifika kanisani tu unakuta ni kama ni neno haraka haraka tu limeisha.
Mm.
Kama sijui ni kuabudu haraka haraka tu kumeisha.
Kuomba.
Kipengele kinachokuwa kirefu ni cha sadaka.
Mhm.
Kwa unakuta hicho ni umetoka huko umevurugika, nyumbani umevurugana, huyu amevuruga, huyu mwenzie.
Umevurugika.
Ukifika kanisani unakuta injili tu haraka haraka imeshaisha.
Haijamgusa yoyote.
Mm.
Mkikaa kanisani ni mwendo wa kufanya hivi tu.
Naangalia sana.
Yaani ukikaa kanisani ni mwendo wa kuangalia tu.
Na kufunga Biblia.
Yaani na kujinyosha tu. Hujui kwamba hapo ndo palipo na majibu ya moyo wako.
Kwa hiyo mi niseme majibu kamili ya uponyaji wa maisha yangu nimeyapatia kwenye ibada.
Kabisa.
Amen.
Nimehamasishwa sana na kiongozi wangu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kupitia hekima iliyo ndani yake ambao Mungu ameiweka ili kutusaidia wengine ambao tulikuwa wanyonge.
Amina.
Naam sana.
Ndiyo.
Fedha zilikuwepo, gari lilipo, lakini bado havikufanyika tumaini wala
Ndio. Tungekuwa sisi tungesema kwa sababu ya umaskini.
Amina.
havikutua mzigo niliyokuwa nao. Kwa hiyo hata kama umeokoka, una tabia yoyote mbaya,
Amen.
Mm.
Ndiyo.
ukitaka upone, iwe ya mawazo mabaya, iwe ni kiburi,
Ndiyo.
Mm.
iwe ni hasira, iwe ni tamaa, yani uchafu wowote ulio unaoishi kwako,
Kichwa. Helele.
Ndiyo.
uwe ni mbea mbea, kuna kanuni ambazo wewe zitakusaidia sana.
Eh.
Amen.
Fanya ibada
Ndiyo.
Mm.
sana yenye hamasa ya maombi.
Amen.
Alafu ibada sio fupi, ndefu.
Ndefu.
Amen.
Hatuwezi tukawapimia kwamba abuduni basi masaa kama ya kwetu. Mnaweza mkaanza tu hata masaa 4, 5, lakini yenye hamasa kubwa ya maombi.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ibada mimi ndio iliyonifungua.
Ndio.
Mifungo, usiwe ni mtu wa kula tu muda wote, ni mlokole. Yaani wewe usinipite. Kila kitu ni wewe mdomoni.
Amen.
Hapo ulipo ni mbea, hapo ulipo una hasira, hapo ulipo na ugonjwa.
Kiburi.
Sasa hayo yote nimesema mitabia michafu michafu yako ndani yako. Sasa vitatokaje ikiwa wewe muda wote utakula kula, alafu kanisani hakuna hamasa ya maombi?
Ndiyo.
Ni mistepu tu saizi kama kina Diamond, ni kunengua tu makanisani.
Kwa kweli.
Na ni moja ya kitu ambacho mimi mahali ambapo nilikuwa naabudu nilikuwa inanifanya nitoroke. Hadi mume wangu alikuwa anajua kabisa huyu mdada hapendi ibada huyu. Nilikuwa natoroka kanisani kwa sababu nakuta niko kanisani, waimbaji tu wa pale mbele wamevaa vimini viko humu vimeishia humu. Mimi nimekaa huku.
Bwana huangalia moyo ndugu.
Kwa hiyo muda wote.
Angalia moyo.
Kwa hiyo mimi muda wote nilikuwa nakaa na huzuni.
Bwana huangalia moyo. Jua jana nimecheka. Tumekaa kule nyuma, walipita walevi fulani barabarani. Wamelewa, wanaelekea kilabuni, wanatoka kilabuni.
Eh.
Wanasema wanasemezana na mwenzake, Bwana huangalia moyo.
Kumtoa kilabuni.
Bwana huangalia moyo.
Ndio hiyo iko kwa walokole saizi. Sasa mbona anaangalia moyo. Mimi hiyo ilikuwa inanifanya nikwazike sana, lakini kumpata kiongozi ambaye hamasa ya ibada, kwenye ibada iliyojaa maombi,
Mm.
Ndiyo.
alafu iliyojaa mfungo. Mimi kwa kweli kufunga ilikuwa ni changamoto, nilikuwa ni mtu wa naweza nikafunga labda masaa 6 nikala keki, afu nikafikisha saa 12 nikasema na mimi niko kwenye mfungo, lakini nilikuwa nimekula keki hapo, nikanywa chochote, nikala kokote.
Hilo somo la mfungo mtumishi tutaendelea nalo. Hapa twende na akili ya kawaida kabisa kwanza.
Ndiyo. Kwa hiyo sasa mimi niseme kwamba kwa vitu ambavyo vimenitoa mfungo, ibada iliyojaa maombi,
Ni hivyo mifungo.
Amen.
mafundisho sahihi
Kwanza kwenye mfungo hapo, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamwezi kuurithi ufalme wa Mungu kamwe.
kwa wiki mara mbili.
Farisayo alikuwa anafungaje? Anafunga mara
Mbili.
Mbili kwa wiki.
mbili kwa juma. Kwa hiyo haki yako isipozidi haki ya Mafarisayo hauwezi kuurithi ufalme. Ndio maana siku hizi wanakimbilia kwamba utaokoka kwa neema, wala hata sio kwa kanuni zenu hizo, kwa wokovu mnaofanya mgumu.
Sio kwa kanuni. Nasubiri neema ya Mungu.
Watu gani mnaofanya wokovu kwa mgumu mgumu?
Njia ya mbinguni sio nyepesi kama hivyo. Au kuna chips kuku.
Malizia mtumishi.
Kwa mimi niseme akili za kawaida, mama anatuambia hapa ni yani tumebadilika kwa akili, kwa mifumo ya kawaida,
Ya kawaida.
Amina.
maelezo ya kurelax tu ambao ukiyafata humo unapata uzima.
Mm. Naam.
Na pia na kuna kitabu ambacho nilisomewa ni Yohana 17 mstari wa 3 nadhani. Unasema na uzima wa milele ndo huu.
Mm.
Yaani alikuwa anasoma mara kwa mara hicho kitabu. Anasema na uzima wa milele ndo huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa ni kitu ambacho kilikaa kwenye kichwa changu sema wakujue Mungu wa kweli.
Wa pekee. Kumbe kitendo cha kumjua Mungu, mimi mafua yakatoka.
Amina.
Kitendo cha kuhudhuria ibada kwa nguvu, nikakuta homa za mara kwa mara sina.
Ndiyo.
Nikakuta hasira sina.
Ndo ile tu nataka
Mjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Zaidi, zaidi, oni
Zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nataka nikae naye
Nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake,
Nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake, vile tulivyosaidika, vile tulivyoponywa.
wengine wokovu wake. Amina.
Ndio maana tuna jitihada hizi za hapa na pale, ili tuzidi kuwaonyesha wengine
wengine.
Haleluya.
namna gani tumeweza kusaidika.
Amina.
Amen, amen.
Tutakuja tena na mada hii, tutakuja ili tukusaidie tena na tena, ili utoke kwenye uopofu wa kiroho,
Amen.
Amina.
utoke tu, kwa sababu mtu akishasaidika rohoni kinatokea mpaka huku nje,
Kweli tume.
Kabisa.
hakibaki huku tu.
Amen.
Kwa hiyo tutakujia kwa wakati mwingine. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.
Amen.